Mwandishi wetu Mohamed Mwaya katika mkoa wa Lindi, yeye amezungumza na baadhi ya wakazi wa huko, wanatazama vipi mchakato huu? Hebu tuwasikilize.
Usiku wa jana ulikuwa aina yake. Ilikuwa ni mikesha kwenye simu naangalia habari ambazo zinaendelea pale Dodoma. Naamini walichokifanya pale Dodoma kitakuwa ni cha ukweli, kwa sababu wao ndio wanajua sifa za mtu ambaye atagombea urais. Na kama wamefanya hivyo kwa sababu kauli ya chama, mtu wanayemsimamisha kwenye neki ndio tunamsapoti huyo huyo.
Sisi kwa mtazamo wetu kwa jimbo hili la Lindi, Chama cha Wananchi CUF, tunasema chaguo la hao watano, mmojawapo kati ya hao tunasema hatutakuwa na matarajio makubwa sana kwa wao, kwa sababu tunawafahamu kuingia kwao kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunafahamu nyendo zao, tunafahamu utendaji wao wa kazi. Kwa sisi wa Tanzania tunasema kwamba hatutakuwa na matarajio makubwa ya kimaendeleo kutoka miongoni mwao.
Mtazamo wangu au maoni yangu kuhusiana na tano bora zilizotolewa na NEC, maana yake kiujumla wao kwamba kwa wao ni maslahi kwao, lakini kwa kwetu sisi kiujumla, yani kwamba kama upinzani tumeshagundua kwamba katika zile tano bora walizozitoa wao ni nafasi kubwa ya upinzani kwenda Ikulu, kwa sababu kwamba tunawaona kwamba wote sio watu ambao wana uwezo wa kuiondoa Tanzania ilipo.
Kwa kweli nimeyapokea majina matano kwa furaha kubwa sana, sababu majina yote walioyatoa naona sifa zao zinafanana. Pia natoa shukurani za dhati kwa kamati zote tatu ambazo zimepitisha majina haya na kuweza kututolea krimu mzuri ambayo tuna imani nayo kuweza kutuongoza.
Walindi wakisema namna ambavyo wamepokea yale majina matano yaliyopitishwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kuelekea katika mchuano wa kupata wale tatu bora. Kama unafahamu, pengine nikukumbushe, waliopita katika tano bora ni Bernard Membe, Balozi Amina Ali Salum, lakini pia John Pombe Magufuli, mwingine ni January Makamba, wakiwemo pia na mwingine nani Kaijage?
Asha Rose Migiro.
Majina yanaanza kukimbia wakati wametajwa hivi karibuni tu. Haya basi, tunaendelea pia kuangalia wengine wanasema nini katika.